Ya kwake Platform akiwa amemshirikisha Marioo, umetoka kuisikiliza right now kwenye Empire. Platform yuko live.
Yeah.
Mambo vipi?
Eh, bwana poa kabisa brother.
Umeng'aa sana. Yaani ni South Africa siku chache hizi.
Sauzi haidanganyi bwana.
Ilikuwa ni first time?
Ah, second time.
Second time.
Yeah.
Ulivyoenda najua before ulikuwa una single ya Fall ambayo iko juu sana.
Yeah. Yeah. Sure.
Na ulivyoenda sasa hivi, niambie tofauti ikoje, mapokezi na jinsi watu walivyokufahamu kidogo maybe.
Yeah. Yeah. Kwanza wakati tunachia audio ya Fall nilikuwa na kiherehere cha bwana bro tutoe video bwana, tutoe video tutoe. So ndio akaniambia tulia. Tuiangalie kwanza audio inaendaje, mapokezi yake, then tuje tuwape video. Basi nikawa kusubiri, lakini nilikuwa namsumbua kweli kweli Marioo.
Yeah.
Kwa bwana bro tufanye video bwana, tutoe, muda ndo huu.
Yeah.
Goma lishachangamka. So kwa sababu wakati natoa wimbo wa Fall watu walikuwa surprise sana.
Yeah.
Kama unakumbuka nilikuja kufanya interview hapa, mkaniulizaga issue zile za Marioo nini.
Yeah.
Sasa ilivyokuja kutoka ile ngoma watu like serious, mbona imekuwa hivi?
Yeah. Mm. Yeah.
Unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mapokezi yalikuwa makubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu wamepokea vizuri, na ndio wimbo wangu ambao una stream nyingi sana kwenye digital platform.
Mm.
Yeah.
Unafikiri streams umezipata kwa sababu umemshirikisha Marioo ama ni ngoma kali?
Sio nafikiri.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza wimbo mkali, lakini uwepo wa Marioo umeweza kusababisha mimi kuweza kupata zile stream.
Mm.
Yeah.
Hongera sana.
Shukrani pia.
Trip yako ya South Africa imekuwa ni ndefu kidogo.
Yeah, bwana.
Kwa nini imekuwa ni ndefu hivyo? Vitu gani vimeenda kufanyika kule?
Cha kwanza mimi nilitangulia kabla ya wataalam.
Marioo. Yeah.
Yeah, nilitangulia kidogo kule. Wakati nipo kule ni kwa sababu kidogo bebe bebe naye yuko maeneo ya kule. So,
Acha bana. Namsikia Platform lakini.
Kumbe sio swala dogo bwana.
Kumbe shemeji yetu South Africa.
Kwa hiyo tulitangulia nini kidogo kwenda kupata ule upepo wa South.
Yeah.
Kwa hiyo wakati nipo kule wakaja wao. Walipofika ikabidi ni join nao tena.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoka nilipokuwepo nikawafuata.
Kwa hiyo kwa kifupi, Platform unachojaribu kutuambia ni kwamba wewe ulitangulia kwa sababu ulihitaji labda upumzike kidogo.
Yes.
Ngoma imefanikiwa sana and then baada ya hapo ndo Marioo aje kazi ziendelee.
Yeah, kiukweli ngoma imeweza kunisogeza sehemu ambayo ni kubwa sana, na ni moja ya wimbo wangu ambao umenipa mafanikio ambayo sikuwahi kutegemea.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kiukweli pongezi nyingi kwa Marioo kwa kuamua kukunjua moyo, kunibless dude kama lile na kuhakikisha mdogo wake pia anaenda mjini.
Mm. Yeah.
Yeah.
So unapokuwa kwenye mapumziko kama vile, huwa unafanya nini sana sana?
Yeah. Ai bwana, ni kurekodi. Kwa sababu wakati nimefika kule ikabidi nitafute producers wa pale South Africa. Japokuwa wao wanafanya mapiano sana, kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi ni tunatengeneza demo ambapo nilikuwa nasubiri wakina Abbah wakija, then niwape zile demo waweze kutengeneza kama afro beat fulani hivi.
Mm.
So, kwa hiyo wakati nipo kule sikuwa nimerelax sana, nilikuwa naendelea kufanya kazi. Kwa hata Abbah mwenyewe alivyokuja kule alikuwa surprise. Hey, umefanya kitu kama hiki alafu hauna watu unaojuana nao, so unaelewa.
Mm, mm.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie labda siku moja Platform kwenye beat ya mapiano.
Eh bwana. Tayari nishaandaa madude. Ndugu yangu Omar tu ananiambia bado muda, tulia.
Acha. Umefanya mwenyewe au umefanya na wa South Africa?
Kuna moja nimefanya na South Africa na nyingine nimefanya mwenyewe. Yeah.
Nice.
Umependa? Ni kitu.
Kijana anaondoka.
Ah. Sasa umemwachacha.
Nani?
Kwa hiyo kuna vitu umefikia fikia.
Mimi.
Eh.
Basi hebu fikia fikia.
Yule mdada umempeleka South Africa au umemkuta kule kule?
Mdada gani wewe?
Sasa amesema mama yuko kule.
Ah, si waliondoka wote huko?
Ah.
Au umemkuta kule?
Yeah, mara kwanza tulienda wote, mara ya pili alitangulia. Yeah.
Ah, kwa hiyo unasafiri naye kumbe.
Baba.
Ha. Twanga ujue sio swala dogo, kusafiri na mama wachache sana.
Wapi tena nimeruka?
Kwingine umeruka hapo, hajamwacha kule kweli? Na huyu yuko huko.
Inabidi tulimwacha kule bwana. Sisi tukaja kuendelea na movement.
Ah. Ah.
Yeah.
Ah, auishi naye yani?
Hapana.
Ah.
Mko kwenye level gani ya relationship?
Miezi miwili mna wiki
Sio miezi.
Ni girlfriend, ni mchumba, mama na mama?
officially kabisa, kitengo kabisa.
Tuna muda mrefu. Tunaenda kumaliza mwaka sasa hivi. Yeah.
Ah.
Hongera bwana.
Shukrani.
Sasa hivi utakuwa unasumbuliwa sana platform.
Ah, usumbufu mkubwa sana.
Mama na mama anasemaje?
Amezoea eh?
Amezoea.
Anacheka.
Kisukari kinanipanda.
Ila hakuna namna.
Hey baba. Kisukari kingi.
Ni kitu. Umeshaanza kumuonyesha onyesha mjini au bado upendi?
Manyako wapo wengi mjini hapa.
Ah, wakulukulu eh.
Hey.
Utaki kabisa tumfahamu?
Bwana manyaku ni wengi sana.
Ila unapendaga open relationship.
Yeah, sure.
Yeye ndo apendi.
Sijajua, siwezi kumuongelea kiukweli.
Ah, ila bado hamjaanza kuyazaba huko mtandaoni.
Yeah.
Nani ambaye anatamani kuanza? Ni wewe unatamani sana lakini kuna namna hapendi.
Kazi kwanza, nadhani kwa sababu tuko real. Kwa hiyo sio ule muda wa kusema kwamba tuwashow watu labda, unaelewa? Kwa sababu tunaishi real, kwa hiyo vile tulivyopanga yenyewe ndo tunaenda hivyo hivyo.
Hivyo hujawahi kufumaniwa eh?
Bwana sijawahi, sijui siku nikifumania itakuwaje.
Kwa nini umemuuliza?
Ah, yale ni matukio mazito.
Au unaonekana kama kufumaniwa.
Yale matukio bwana akikuzaba. Ah, ni mazito bwana.
Una poza fulani hivi.
Hivi toka umeingia pale Abbah Music pale kuna vitu huwezi kuvifanya sasa hivi eh?
Yeah, kuna vitu siwezi kuvifanya. Yeah.
Kimoja cha chapchap ambavyo huwezi kufanya ni nini?
Bwana, kimoja cha chapchap kwanza kuna vile vimeo vile. Kuna vimeo vya faster faster vile.
Vya baba vile. Vile uko unabutua sana.
Hii ndio chakatuchaka. Bwana meneja sio kunipeleka Nyamongo huko ndani ndani huko.
Wewe manager.
Roho ngumu. Hapo una ngoma ngapi?
Sana.
Hapo hata vitabu sijatoa. Imagine. Yeah.
Sijui uko unawaimbia kina nani huko. Unajaribu
Ila alikuwa ananipeleka.
Walikuwa wanakuelewa lakini.
Ya, walikuwa wananielewa kwa goma la chuki lile. Goma langu la kwanza lile. Yeah.
Umepambana nao bwana. Meneja naye roho ngumu sana.
Marafiki zako ni wale wale au toka umeingia Abbah Music nao kuna namna, kuna ambao imebidi sasa wapungue?
Ni wale wale. Yeah. Sijapunguza, lakini zile mitikasi kidogo za kuonana zimepungua kwa sababu mara nyingi sana shinda studio. Tofauti na mwanzo tulikuwa tuna uko wapi nakuja.
Sasa hivi kuna vitu kidogo.
Sasa hivi yani kama ni serious wa biashara ya muziki ndo naufanya sasa hivi.
Yeah.
Yani na watu ambao bwana hapo unazingua mzee. Unatoka kwenye mstari.
Hivi okay, hii ndio ilikuwa round yako ya kwanza kwenda South Africa eh?
Ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Safi.
Hai. Platform yupo live kwenye Empire right now.
Yeah.
Ameng'aa bwana.
So swala dogo wewe.
Yaani yule tulikuwa naye mziki mnene wapi? Ah, sio huyu.
Njombe.
Sio huyu kabisa. Live on Empire tuko na Platform right now. Video imetoka hatimaye.
Yeah.
Imechukua muda mrefu sana, imechukua muda mrefu sana mpaka watu wameanza kusahau ngoma.
Bwana.
Sijui wanapendaga hivyo hawa.
Unakubaliana? Unakubaliana na maneno yangu au ndo utaratibu wa Bad Nation na Abbah Music?
Tulivyoachia wimbo wa Fall, Marioo yupo kwenye maandalizi ya albamu yake. Kwa hiyo hata ujio wa yeye kwenda South Africa, aliniambia yeye kwamba inabidi tukashoot South Africa hii video. Na kila kitu yeye, mpaka video kutoka Marioo ndo amesimamia kila kitu. Ushaelewa? Yeah. So wakati tumeenda South Africa kule, tumeorganize na Justin Campus, ilikuwa tushoot naye. So siku ambayo tumefika, kesho yake wakashuti video yeye na Jux, video ya wimbo wao. Kwa hiyo after kumaliza kushuti tukawa tumearrange sisi tunashuti, ilikuwa Jumanne. Yeah, Jumanne. Wakina bwana Young Lunya nao wakawa wameingizana kule. Kumbe wana appointment na yeye. So kwa sababu sisi tumefika pale wakati wanashoot ndo tukawa tunaorganize kushoot video ya Fall. Kumbe Young Lunya walikuwa washawahi tayari. Kwa hiyo tukawa tupo nje ya muda wao. Kwa hiyo Young Lunya wamefika pale wameshoot sijui video tatu sijui mbili. Kwa siku ambayo alikuwa ametupangia yeye kwamba tushoot Ijumaa, ndio siku ambayo sisi tunatakiwa turudi Bongo, tiketi zinaruhusu kurudi Bongo.
Muondoke kwa watu.
Ehe. Bwana siku hiyo kasema kwa nimekuja South si shoot nini? Ai bwana, ile siku ilikuwa noma. Baba mwenyewe alikuwa anajua kabisa dogo kakasirika. Umeona? Mabele vipi sasa? Mbona kama tumeambiwa tunashoot alafu si shoot.
Mihemo mingi.
Kisukari kinanipanda.
Noma sana.
Bwana Aba siku hiyo akawa wametoka na Mabele. Mimi nikasema hapa sikai, ngoja niondoke kwanza. Nikaa nimeenda Pretoria. Ndio siku ambayo watu wanataka waondoke, si ndio?
Watu watakiwa waondoke hiyo. Mimi nipo Pretoria bwana mkubwa ananiambia, bwana hapa karudi huko. Kalianzisha vanga.
Kwamba lazima mshuti.
Ilikuwa tushoot lakini mwisho saa 6 kama ni tunashoot. Yaani tunashoot kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Hiyo mwisho.
Saa 6 ya mchana.
Watu waondoke. Tukasema hapa tutalipua. Ndo Marioo akaja na wazo. Lucas Swahili aliniambia bwana anaweza akafanya jambo kubwa tu. Kwa hiyo kwa huo muda ambao tunarudi, kama tukishindwa tumeshashindwa kushoot video, inabidi turudi nyumbani.
Kwa muda huo.
Sasa Marioo kunipoza akaniambia, sikia mdogo wangu, Lucas Swahili mimi nampa milioni 5. Milioni 5.
Atulie kwanza.
Ukifika tu una shoot. Sasa mimi tiketi yangu ilikuwa ni ya tarehe 19 kurudi. Alafu wao walikuwa wanarudi tarehe 10. Kwa hiyo ya kwangu inabidi niue hapo katikati sasa. Akaniambia kama una tiketi mimi namaliza. Nikamwambia tulia, mimi tiketi ninayo. Ikabidi wao waondoke, mimi nikasikilizia. Kwa hiyo ile kusikilizia wamefika huko, wakaniambia bwana msanii inabidi uje, video tunashoot Jumapili. Kwa mimi kutafuta ile ndege ya faster faster sasa ili turudi Bongo.
Pengele.
Bwana nimekuja kupata ndege ya saa 7 usiku. Nimefika huku Bongo kama saa 5 hivi, ikabidi niingie moja kwa moja location. Sasa nimefika hapo kumbe wakina Omari wamesubiri sana kuanzia asubuhi. Mimi niliwaambia naingia saa 7 usiku huko. Wamesubiri location ikabidi waondoke. Kwa nafika pale tena tunaanza kwa bwana blaza rudi bwana nimefika.
Kaanza upya tena.
Kwa mpaka kuja kukamilisha video kidogo ilikuwa na process kwa sababu yupo naye ana ile stress yake ya kuandaa albamu yake. Kwa hiyo yeah, video pia ndio maana imechelewa.
Ndio maana imechelewa.
Na mimi pia nilikuwa na mpango wa kuachia EP. Kwa kutokana na mangamngamu hapa katikati, inabidi kijana utulie kwanza. Yeah.
Idea za kuvaa nguo za shule ilikuwa ya nani?
Ya director mwenyewe. Kwa sababu director alituma script. Kwa hiyo alivyotuma ile script ndo alinichanganya sasa. Wala video itakuwa hivi. Twende tukashoot naye.
Sawa.
Yeah.
Mi pia ulinichanganya kidogo wakati video naiangalia juzi hapa.
Kwa nini? Kuna
Hii video si waliniambia inashutiwa South Africa hii. Alafu nikaanza kuangalia.
ukaona mbona viti vimedondoshwa chini?
Nilipoona hivi viti vya plastiki hivi.
Ukaona hapana, hivi viti vya daa hivi.
Hapana, nikaona hivi viti sio vya kwa Rebecca hivi.
Ukaona viti wa upe wake huu no.
No.
Ila mwanzoni kule unaona mbona kumeng'aa sana.
Si ndio?
Sema ni kitu.
Director amefanya kazi yake na nimependa pia uniform
Shukrani sana. Yeah.
Za shule na kwenye gari la shule pa.
za
Sasa hiyo ni South Africa hii. Wametia hizo nguo za shule hizo.
hizi wadada hizi.
Hizo za dada bwana Max Special.
Max Special ndo ka
Ndo katengeneza mpaka za kwetu zile. Zile sare.
Max ametisha.
Hizo kwa hizo katengeneza huku zikaenda kuvaliwa kule.
Zimevaliwa huku huku bwana.
Basi tuweke kile kipande cha kufungua chupa kile cha South kile tukiweke hivyo basi.
Ni cha Tanzania bro.
Kile cha Tanzania?
Cha Bongo kile.
Basi amekanya sana.
Sana sana sana.
Nimependa.
Yeah. Hongera sana platform. So tumeisubiri video muda mrefu, imetoka, nini kinafuata?
Shukrani sana. Yeah. Kinachofuata sasa ni project yangu ambayo nadhani tunawapa kwanza hii video ndani ya wiki mbili hizi. Then release project yangu ambayo naenda kuitoa very soon.
Okay. Peke yako umefanya.
Yeah, peke yangu. Ilikuwa tupinduke lakini wakubwa wananiambia bado watu wanataka kusikilize.
Sema nyingi umezaba collaboration.
Nyingi.
Zaba na Ruby zile.
Yeah.
Mwingine nani tena ukitoa Marioo?
Marioo kuna Marisa nilifanyaga naye.
Umezaba naye tena. Za kwako ziko kama ngapi hivi peke yako?
Mwenye ndo nyingi. Nyingine nimeshirikishwa na kuna nani yule nini tu yule Singele ile. Bala MC nimefanya naye.
Bala MC.
Yule nilimshirikisha.
Hiyo sijui kuna ile kuachana shilingi ngapi tena ushirikishwa ile.
Nyingi nyingi. Ile nilishirikishwa sasa.
Kumbe vitu vinafanyika bwana. Ni kitu.
Yeah.
Kwani platform?
Na
Wewe ngoma yako ya kwanza ulitoa mwaka gani?
2020. Inaitwa Chuki ile.
Hapo katikati umetoa ngoma nyingi.
Pale sasa ndo kujitafuta sasa pale.
Pale ulikuwa unaona huna utaratibu pale.
Pale nilikuwa sielewi kabisa.
Ushauriwi.
Sababu ndo nimetoka kule utimkeshini kule. Sina huko, sina huko.
Mwelekeo huna ba.
Namwambia tu baba tuchape tu.
Na zinaenda.
Faza Adamu amejitolea video kunishutia. Tuwape kila wiki.
Safi sana. So siku Abbah nakwambia nataka nikusign Abbah Music.
Yeah.
Ulikuwa wapi, unafanya nini? Na mazungumzo yalianzia wapi?
Kwanza walianza kudiscuss wenyewe kwa sababu Abbah na Edson ni washikaji ambao wametoka kwa way back. Kwa hiyo
Ukisema Edson, kuna watu hawajui Edson ni nani.
ni Siwezi nikasema meneja kwa sababu meneja ni mwingine, ila huyu ndo brother ambaye aliamua sasa kunishika kipindi hicho ambacho sina pa kuelekea.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo walikuwa wamekaa wenyewe, walikutana sijui la mada. Wakawa wamejadili tu, dogo anaenda bwana hivi na hivi. Ili inabidi waweke vitu vyao sawa hapa. Ili familia uendelee.
Mama sana.
Yeah, kwa sababu nilikuwa si
Na mimi nakupa exclusive.
Njoo sasa ukiongelea kwa mbali uko hatusikii.
Tabia za kuanza kuongea nje ya mic umeanza lini wewe bwana?
Na mimi nakupa exclusive.
Tumia mic hiyo au unasikia?
Yeah.
Edson the brother of mine nimekuwa DJ Delvic.
Nani huyo?
Ah, huyu Edson.
Edson, huyu brother wangu kabisa.
Ah, ukatoka kwenye magari. Na
Nikachomoa.
ungekufa vibaya wewe.
Bana, tuna story ya Delvic hiyo siku nyingine lakini.
Yeah.
Ungekufa vibaya sana wewe.
Kwa hiyo wakakubaliana?
So wakawa wame discuss tu huko. Kwa hiyo brother akaja niambia. Akaniambia sasa imepita kama siku mbili, akaniambia unajua juzi nilivyokuambia naenda kuonana na Abbah, aliniita tulidiscuss kuhusu wewe. Unaonaje tukajua tukawa familia, tukawa sehemu moja Abbah Music nini. Nikamwambia bro, hilo sio tatizo. Mimi nakusikiliza wewe, yaani mimi najua huwezi ukanipeleka sehemu mbaya.
Swala dogo.
Si unaelewa? Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo baada ya hapo akasema sasa kipengele kilichopo hapa, kwa sababu Abbah akamwambia mimi siwezi kumwambia Marioo, kumuita Marioo njoo hapa mkae na platform muongee sijui nini, unaelewa? Wao wenyewe watafutane mambo yaishi. Alafu sisi watupe kazi ya
Kwani mlikuwa mna tofauti gani wewe na Marioo?
mimi ndo nilimzingua.
Ulifanyaje?
Anakuja kuongea vitu dakika ngapi?
Vitu vingi sana.
Anao muda dakika 3.
Ongea na kusikiza.
Nini? Ni PC au?
Ongea na kusikiza pale. Ulimchukulia ngoma au nini?
Bwana. Unajua kuna interview nilipiga ngambia bwana mimi simjui Marioo, Marioo ndo nani?
Ulijichanganya wapi? Ukamkanyaga? Acha bana.
Alafu ndo kipindi hicho anaiti na maifunanya yale.
Ukamkataa.
Na ulikuwa unamjua lakini pale.
Alimind.
Ulikuwa unamjua.
Sasa ukilisikiliza ile chuki utasikia mule ndani unyama unalopita. Kwa sababu ni mtu ambaye bwana huyu jamaa huyu mnyama.
Da.
Si unaelewa? Lakini sasa
Ukamkanyaga.
D-Fighter bwana huyo kisukari kimepanda.
Acha bana. Kumbe ile kumbe ilikuwa mwelewani.
Hiyo ilikuwa noma. Ndio akamcheki meneja wangu. Msanii wako anazingua, msanii wako anazingua.
Acha bana. Aisee.
Nikasema hapa nimeakanyaga sasa. Nikamtafuta bwana D sasa. Ambia meneja,
Fighters.
bwana nimeakanyaga. Sasa inabidi unitafutie kamwanya bwana tuyasuluhishe haya mambo.
Yakaisha.
Mwisho wa siku tukaja yakaisha, ndo tukapata na goma la fall. Yeah.
Nice.
Aya, ni vizuri ameisha. Au Omari atakuwa amekaza hapana, hawezi.
Sidhani wasingefanya poa.
Mpaka video amesimamia.
Vitu vidogo mpaka video amesimamia.
Yeah.
Edson, hebu sogea kwenye mic kidogo.
Ai.
Wewe sio mwongeaji lakini leo naomba nikuulize swali. Ni presenter pia. Unatangaza wapi bro?
Maisha Magic Bongo DSTV. Yeah.
Ndio kile kipindi chako cha chat kile. Basi. Sasa hebu tuende taratibu kwanza.
Okay bro.
Uliona kipi kwa Delvic ukamwambia unaweza kuwa DJ mzuri na kipi ulikiona kwa platform?
Okay, tunaanza kwa Delvic. Delvic ni mmoja kati ya wadogo zangu ambao wana uwezo mkubwa sana akikuona kwa mara ya kwanza unakifanya kitu, kukirudia vile vile bila kumfundisha, huwa na kipaji hicho. Ndio maana kama nilivyokuambia alikuwa anafanya kazi kwenye magari makubwa. Ehe, sasa mimi nikawa nimekabidhiwa na boss Majizo wa Maisha Club kipindi hicho, marketing manager, nilikuwa nimekabidhiwa pale. So akaniambia bwana, mimi niko Mwanza kipindi hicho nimepeleka Mwanza, nimeambiwa nisimamie Mwanza. Akaniambia bwana, mimi niko Mwanza bwana. Nikamwambia kama uko Mwanza njoo basi, mimi niko hapa. Tukawa tumekabidhiwa nyumba kubwa kipindi hicho, ma DJ, kuna DJ Godo, DJ Mario. Nikamwambia basi njoo. Mara ya kwanza nikawa namtuma complimentary agawe gawe nini. Lakini nikamwona sasa jamaa
Kumbe kuna kazi anaziweza huyu.
kitambo hicho, lakini
Alishanipa story yangu lakini sikuwahi kujua ndo wewe.
kitambo hicho, kitambo hicho.
Utamtuma huyu.
Alafu alikuwa akimaliza kugawa, wakati wa kuhype akawa na hype club. Sasa kila kihype, HK nakumbuka akasema mbona ana hype vizuri, nikamwambia ndio hivyo anajifunza. Umeona, nikamwambia noma, ingawa alikuwa kama kuna limit, unajua ofisi yote na sheria. Nikamwambia lakini asiwe ana hype. Nikamwambia no, basi sawa. Kwa hiyo HK akienda wakirudi dana kina na mabosi tunampa mic.
Delvic ana hype.
Kwa hiyo nilikuwa namwambia bwana wewe na wai before ya hawajaanza kupiga wewe napiga wewe. Na nikamwambia ma DJ wenzake bwana mfundisheni mdogo wetu bwana.
Ndio mpaka hapo unapomuona.
Kaondoka bwana.
Huyo ni Delvic.
Story ishie hapo. Sasa muda wa platform tutakuuliza siku nyingine, time yetu imekata.
Tuna complimentary za kukupa eh?
Fall ya platform featuring Marioo, video yake imetoka, nenda kwenye YouTube channel.
Hatutembezi wewe.
We're signing out, man.